Ni siku aliyefanya Bwana kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa sifa anayestahili kuabudiwa, kwa sababu yeye Mungu kama Mungu alisema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye kwa wakati wake atawakweza. Kwa hiyo kwa Mungu kama kwa Mungu unavyokwenda, lazima uwe ni mtu ambao unanyenyekea, kwa sababu kwa Mungu bila unyenyekevu huwezi ukamuona Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kunyenyekea. Na Mungu wetu kama Mungu alishaiweka mifumo tangu zamani za mababa, mifumo ya kumwabudu, lakini ndani ya mifumo ya kumwabudu ndio tunapata neema ya Mungu, tunaipata katika utauwa wake. Lakini ukisoma katika kitabu cha Yeremia anasema, Yeremia, nilikujua tangu ungali tumboni mwa mama yako. Kwa sababu mazumuni ya Mungu kama Mungu wakati anamuumba mwanadamu, makusudi yake makubwa yalikuwa ni kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa madhumuni ya kuja kumwabudu katika dunia, kwamba ni chombo cha kumwabudu Mungu kama Mungu. Lakini sisi kama wanadamu tunakuwa tuna mambo mengi tukiwa duniani, tunakuwa tunaziasi zile sheria na kanuni za Mungu alizotuwekea ili tumwabudu katika roho na kweli. Kwa unashangaa mambo mengi ya dunia tunakuwa tunamwacha Mungu. Lakini Mungu yeye ni Mungu wa rehema. Hata ukimwacha Mungu, yeye anakwambia yeye ni Mungu ni wa rehema, kwa sababu Mungu wetu anatupenda sana wanadamu, anatupenda sana watoto wake aliyetuumba. Lakini sisi kama sisi tunakuwa hatumpendi Mungu kutokana na mambo mengi ya dunia ambayo anakuwa tunatuzinga kazi za dunia. Lakini siku zote kama siku zote ukiamua kumuishi Mungu kama Mungu, ukaamua kwamba nataka nimuishi Mungu kama Mungu, unakuta Mungu kwako anakuwa baraka, kwa sababu baraka kama baraka zinatafutwa, na ndani ya kutafuta baraka kwamba sio kwamba siku moja tu utamuona Mungu, kitu ambacho kiwezekani, kwa sababu ukimsoma Baba Ibrahimu wakati amemwahidia mtoto wake atamzaa mtoto Isaka, unaona Baba Ibrahimu alikaa miaka 25 akisubiri ile ahadi ya Mungu. Kwa siku zote Mungu anaweza akakuahidia baraka, lakini usiwe ni mtu wa haraka, kwa sababu baraka za Mungu anatenda kwa wakati wake. Yaani Mungu kama Mungu simpangie masharti kwamba yeye akishakuahidia baraka basi utabarikiwa leo, kwa sababu siku zote Mungu mfumo wake anasema nitabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo endapo pale unafanya kazi zako za mikono, umwache Mungu yeye kwa wakati wake atakubariki. Kwa hiyo usimpangie masharti kwamba Mungu nataka nibarikiwe kwa njia hii, utakuwa unapishana na mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa moto. Kwa hiyo kwa wakati wake atakukweza kwa wakati wake. Ndio maana nasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye kwa wakati wake atawakweza. Kwa hiyo siku zote tunaposema nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yale makusudi ya Mungu aliyeweka kwako, aliyeadhimisha kwako, basi yale yanyenyekee chini ya mkono wa Mungu, naye Mungu kwa wakati wake atakubariki kwa wakati wake. Kwa sababu Zaburi ya 150 inasema, na kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Basi sisi binadamu ni vyombo vya sifa, lakini ndani ya sifa tunapata utauwa wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu anayependezwa na mioyo ile inayomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu Mungu kama Mungu huwezi ukampendeza kama umwabudu roho na kweli. Ile imani unaipata kwa Mungu pale unapomwabudu katika roho na kweli, kwa sababu ukisoma katika Waibrania 11 juu ya imani, kwa sababu bila imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu msingi wa imani ndio tunamuona Mungu, kwa sababu imani yetu tunaipeleka katika ulimwengu wa roho, ndio tunamuona Mungu dhahiri akitenda yale mambo ya baraka katika maisha yetu. Kwa sababu siku zote katika utauwa wa Mungu lazima uwe na kanuni na sheria za kumwabudu, lakini ndani ya sheria ya kumwabudu ya utauwa wa Mungu tutazipata baraka za Mungu, kwa sababu baraka za Mungu zina wakati na majira, kwa sababu Mungu wetu ni wa majira na nyakati. Kwa sababu lazima ujue kwamba ni wakati huu ni wakati wa Mungu, kwa sababu kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kunyamaza. Kwa hiyo vipindi hivyo mwanadamu lazima utavipitia, na vipindi hivyo ambavyo utakavyopitia lazima ujue hiki ni kipindi gani, kwa sababu hizo nyakati kwa mtu yoyote wa Mungu lazima upitie. Ndio maana wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri wanakwenda katika nchi ya Kanaani, ndio pale alisema kwamba nitawajaribu, nitawatweza, kwa maana wao kama wao aliwajaribu. Kuna kipindi aliwaacha waone njaa wakiwa jangwani, ndio unaona manuuniko ya wana wa Israeli wakaanza kunuunika. Kwa unaona ukuu wa Mungu alivyo, kwa sababu Mungu siku zote akiamua kukubariki lazima atakujaribu, atakutweza, atakuacha uone njaa. Je, ujue ukuu wa Mungu, kwa sababu siku zote Mungu huwezi ukabarikiwa bila kupata majaribu.
Lazima majaribu kwako yakija, lazima Mungu ndani ya majaribu yako yale ajitukuze kwamba kweli wewe unamcha Mungu. Kwa hiyo haya majaribu tunavyosema, kwa mfano baba zetu akina Ayubu walipitia katika changamoto za Ayubu, lakini walisimama kwa maana walijua wao Mungu yuko, mtukufu yuko. Kwa sababu unaona Ayubu pale maneno aliyosema, mke wake alisema, heri Ayubu, kwa sababu naumwa hivi, heri ukufuru ufe. Lakini unaona Ayubu alinena maneno ya ajabu, akasema siku zote mke wangu tupate mema tu, tusipate mabaya. Kwa sababu Ayubu mpaka kufikia kusema yale maneno, kwa sababu Ayubu alijua ukuu wa Mungu, kwa sababu alijua kuna nyakati mbaya, kuna nyakati nzuri. Kwa unaona ukuu wa Mungu jinsi ulivyotawala, jinsi Ayubu alivyojibu vile. Lakini siku zote Mungu anapomjaribu Mungu, naona Ayubu alibarikiwa alipopita ule mtihani akashinda. Ayubu alibarikiwa mara mbili ya pale, kwa sababu baraka za Mungu akisha kujaribu anakuongeza, anasema utukufu wa kwanza utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa pili utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kuna neema ya ajabu aliyoachilia kwa Ayubu kwa utukufu wa ajabu. Kwa hiyo siku zote katika mfumo wa Mungu, ukiona unapitia katika jaribu au majaribu, ujue ndio wakati wa Mungu anakupitisha katika moto, kwa sababu siku zote anakuambia dhahabu lazima ipite kwenye moto ndio itakuwa ina thamani kubwa, kwa sababu bila kupita kwenye moto huiwezi kuwa na thamani, kwa sababu na sisi wacha Mungu siku zote tunapopita kwenye moto, ina maana tunakuwa tunajaribiwa, imani yetu inajaribiwa. Kwa hiyo pale tutakaposhinda majaribu, ndio imani yetu ukishinda pale, ndio sasa unapelekwa viwango vya juu zaidi. Baraka zako Mungu anaachilia baraka zako kubwa zaidi ya pale, kwa sababu pale tunapopitia majaribu ndio imani yetu inapanda kuhusu Mungu. Tunamjua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa baraka, Mungu wetu ni Mungu wa ushindi, kwa sababu Daudi alisema, sijawahi kuona tangu ujana wangu mpaka uzee wangu mwenye haki ameachwa au amelala na njaa. Kwa hiyo unaona nani Daudi jinsi alivyomjua Mungu kwamba yeye tangu utoto wake mpaka uzee wake hajawahi kuona mwenye haki, yani mcha Mungu ameshindwa au Mungu kamwacha mcha Mungu, kitu ambacho hakiwezekani katika maisha. Kwa hiyo Mungu huwaga akimwacha mtu huwaga anamjaribu, lakini lazima akimwacha, lakini huku anakuwa amemshika mkono, lakini kamwacha, lakini anatembea katika neema ya Mungu, kwa sababu siku zote Mungu huwaga ana mfumo fulani wa kutembea na watu wake ambao wanamcha Mungu, na siku zote wale wacha Mungu na hawa waovu Mungu waga anawatenganisha. Yaani Mungu wale wacha Mungu wanakuwaga na rehema zao kwa Mungu, anawajua wacha Mungu anawajua. Kwa hiyo siku zote kwa Mungu lazima umtafute Mungu, kwa sababu siku zote Mungu anapendezwa na ile shauku ya kumtafuta yeye kama yeye, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliyejificha, ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu muumba vyote katika vyote, kwa sababu uratibisho wa Mungu jinsi alivyoumba, ukiangalia tu dunia ya kawaida, jinsi alivyoumba bahari, akaumba nchi kavu, akaumba mandhari yote ya dunia, jinsi unavyoona uweza wa Mungu, kwamba unajua kabisa Mungu wa mbingu na nchi yuko mtukufu Ibrahimu, lakini yeye ni Mungu aliyejificha. Unaweza ukaona kama Mungu kama Ayubu, lakini Mungu yupo mtukufu wa Ibrahimu, lakini yeye amejificha sana mtakatifu. Kwa hiyo siku zote tunapomwendea Mungu, ndio maana tunanyenyekea. Kwa hiyo Mungu tunapomuomba, tunaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu yeye mwenyewe kasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye kwa wakati wake atawakweza. Kwa hiyo tunasubiri huku ukiimba zaburi na tenzi, ukisubiri wakati wa Mungu kwamba useme, kwa sababu siku zote katika maisha lazima utapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya changamoto mbalimbali usimame wewe kama wewe, kwa sababu siku zote siri ya mtu lazima mtafute Mungu kama wewe. Usimtegemee mtu kwamba huyu. Siku zote Mungu anakuwa na siri na wewe kwamba wewe usimame na Mungu, kwa sababu siku zote ahadi za Mungu kama Mungu zinasimama na mtu, sio watu, zinasimama na mtu. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa dira na Mungu, wewe ndio unakuwa na maagano na Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa unaona sasa hivi vijana wengi tunakuwa hatumchi Mungu kwa sababu yale maadili ya baba zetu wa zamani tunayaacha, kwa sababu tunataka shortcut za maisha. Kwa sababu siku zote katika shortcut za maisha huwezi ukafanikiwa. Hizi zitakuwa shortcut, lakini shortcut unayopita haiwezi kukufikisha kwenye ndoto zako za maisha. Kwa siku zote ukitaka baraka za Mungu zidumu katika maisha yako, muishi Mungu wa mbingu na nchi. Ni heri uombewe kwamba kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu anatoa baraka zile za milele, anatoa baraka, lakini inatakiwa uwe na subira. Kwa Mungu inatakiwa subira, kwa Mungu inatakiwa uvumilivu, kwa Mungu kunatakiwa uwe mtii kwa Mungu, kwa sababu siku zote bila utii anakwambia ni heri sadaka kuteketezwa kuliko, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa ushindi. Kwa hiyo ukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana utashangaa utakuwa baraka katikati ya jamii na katikati ya familia, kwa sababu siku zote kwa Mungu lazima uweke mikakati, mfumo mkakati wa kumtafuta Mungu au wa kumwabudu Mungu, kwamba mimi katika maisha yangu nitamwabudu Mungu mimi kama mimi. Kwa hiyo unaona baba zetu wa imani wa zamani walikuwa na mifumo ya kumwabudu Mungu, kwamba baba zetu kwa mfano kama Ibrahim